Ni khutba yenye mazingatio, yenye faida nyingi. Sheikh kwenye khutba yake ameishi na aya tatu, aya mbili Suratul Baqara, aya moja Al Imran. Sheikh anasema sasa hivi tuko katika kuingia katika ibada iliyokuwa adhimu, ibada ya hija. Sheikh anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote ambaye ataleta haji, tena haji mabrur, isiyokuwa na makando kando, iliyotimia shurut, arkan na kila kitu, huyo hana malipo isipokuwa kupewa pepo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema atakayeleta haji tena kwa ukamilifu atakuwa siku hiyo kana kwamba amezaliwa na mama yake upya. Karatasi, nyaraka ya amali ya matendo yake inaanza sufuri nyeupe, madhambi yote yaliyopita nafutiwa. Na aya ya kwanza ambayo imeitaja Sheikh ni aya kwenye Surat Ali Imran. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil'alamin, nyumba ya mwanzo ya ibada ambayo wamewekewa wanadamu ya kwanza duniani, nyumba ya ibada ni Makka, ni pale pembezoni na mwa Kaaba. Kisha Mwenyezi Mungu anasema hudan mubarakan wa hudan lilalamin, tena nyumba ambayo imejaa baraka, baraka kwa kila kitu, kufika kwako ni baraka kwako, wa hudan lilalamin, na uongofu. Na Sheikh anasema hapa huda, uongofu unakusudiwa ni Uislamu. Hakuna pembezoni mwa dunia kokote isipokuwa mwangaza wa Uislamu umefika, kama alivyotabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo umetimia. Hudan lilalamin, kwa walimwengu. Tena aya inasema fihi ayatun bayinat, ukienda kule utakuta alama iliyokuwa wazi, ayatun bayinat. Miongoni mwa alama maqamu Ibrahim. Sheikh anasema Ibrahim alayhi salam na mwanaye walipokuwa wanajenga Kaaba, wanairudisha tena ukuta za Kaaba, walipanda sehemu iliyokuwa ya juu. Sasa kwa athari ya kukanyaga kwa Ibrahim alayhi salam, ikaacha athari ya unyayo kwenye jiwe lile. Ndiyo leo hikma Mwenyezi Mungu akajalia makamu Ibrahim kwa yoyote ambaye amefika, akichungulia utakuta kuna alama ya miguu ya Nabiiullah Ibrahim. Mwenyezi Mungu akasema tufanye nini? Sheikh anasema Mungu hakusema tuende tujipapase pale wala tuibusu wala tu, lakini Mwenyezi Mungu amesema ile ni alama, muwe mnaswali nyuma yake baada ya kumaliza tawaf raka mbili. Hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya kutaja inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil'alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Mwenyezi Mungu anasema ameifadhilisha hii sehemu, akaifanya hii sehemu kuwa ni sehemu ya amani. Huruhusiwi kukata mti, huruhusiwi kuua mnyama yoyote katika mipaka ya haram. Amani kwako wewe, amani kwa hadi wanyama. Adui wako pale huruhusiwi kumwaga damu, akitoka mtafutane, kwa sababu hii ni faradhi Mwenyezi Mungu ameiweka na ameifadhilisha haram kuliko sehemu yoyote nyingine. Baada ya kutaja fadhila ya hiyo sehemu akasema nini? Kisha walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Kisha Mwenyezi Mungu akafaradhisha nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni haji, lakini si kwa kila mtu, yule mwenye uwezo. Sheikh anasema uwezo ni uwezo wa kimwili, uwezo wa kimali, uwezo hata wa kinjia. Njia inakuwa na uwezo gani? Kuwe na amani njiani, ukisafiri huhofii nafsi yako wala mali yako. Kisha sharti ambazo Sheikh amezitaja, uwe na mali ambayo utawaachia familia yako ile muda ambayo wewe utakuwa safarini mpaka utakaporudi iwakili. Ikishatimia hizo sharti, huruhusiwi kuchelewesha haji. Sheikh anasema achana na khilaf za wanazuoni kwamba haji ni alfauria ama ala tarahi, kwamba ikishatimia sharti za haji haraka ukafanya haji au usiende. Achana nayo hiyo. Wewe hauna dhamana nafsi yako. Leo umepata fursa, kesho ukifariki unaenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu? Kesho umeingia kwenye madeni, umeumwa, umeingia katika umri. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili, Suratul Baqara, Allah anasema alhajju ashhurun ma'lumat, Haji ni masiku machache, na haji ipo katika nyakati iliyokuwa bora, miezi mitukufu, na miezi mitukufu ni Shawwal, baada ya Ramadhan, Shawwal yote, Dhulqa'da. Sasa hivi tuko kwenye Dhulqa'da, Dhulqa'da yote na masiku 10 ya Dhulhijja, siku 60 ndiyo masiku bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Yoyote atakayetia nia Ramadhani atafanya haji, hakuna haji, kwa sababu nia yake si katika mahala pake. Huwezi ukaswali adhuhuri wakati wa alfajiri kwa sababu muda wake haujafika. Sheikh pia akaendelea kuitaja aya akasema, ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Yeyote atakayeingia katika ibada ya haji sasa, Mwenyezi Mungu anakupa adabu, heshima ambayo vazi lazima uivae upambe nayo. Fala rafatha, usimsogelee mkeo. Ukishaingia katika haji, ushatia nia ya haji, haji tatu zile, ima tamattu au ifrad au qiran, labbaik allahumma hajjan. Ukishatamka hiyo, huruhusiwi kumkaribia mkeo. Rafatha hapa Sheikh anasema tafsiri ni kuto kumkaribia mkeo, hata zile utangulizi wa jimai usilete. Trailer ile kabla movie haijaingia trailer usilete, hairuhusiwi. Pia tafsiri nyingine ya rafath ni maneno ya kipuuzi au matusi. Sheikh anasema ikiwa tu mwanadamu Waislamu tumeharamishiwa kuzungumza upuzi, uongo, matusi katika hali yote, lakini kipindi, sehemu takatifu, nyakati takatifu, ibada takatifu, inakuwa dhambi kali juu ya kali juu ya kali. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, wala msibishane mabishano yasiyokuwa na tija na dharura. Kisha Mwenyezi Mungu amekutajia vitu ambavyo usivifanye, mwishowe anakuambia chochote utakachofanya cha kheri ya'lamuhu Allah. Kheri katika maneno, kheri katika matendo. Umemsaidia mtu mzima kwenye haji, umezungumza mazuri kwenye haji, watu wamejisahau umewakumbusha, ni kheri. Kheri yoyote Mwenyezi Mungu anaijua, wama taf'alu min khairi ya'lamuhu Allah. Kisha aya ya mwisho Sheikh amemalizia akasema kwenye Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yoyote ambaye wa atimmu alhajja wal umrata lillah, yoyote atakayeingia katika ibada ya hija lazima uimalize, uitimize. Sio swala umeingia umepatwa na haja unakata swala unaenda chooni. Saum umeumwa unakata unafungulia. Haji hakuna, ukiingia lazima umalize. Na Sheikh anasema wengi wanafahamu vibaya, wanadhani ya kwamba akishavua ihram yake akavaa kanzu kwamba akashaingia kwenye nini, kwenye hili, sio tena muhrim. Sheikh anasema hii ni ufahamu mbaya. Hakuna kitu ambacho kinakuhalalishia wewe kupaka manukato, kumsogelea mkeo na kufanya mambo ambayo hayakuruhusiwa wakati wa haji, isipokuwa ima kunyoa nywele au kukata nywele. Ukishanyoa nywele au ukakata nywele, wewe ushapata ni kama salamu kwenye sala, ushatoka kwenye nini, kwenye haji. Lakini wengi haji yake hajanyoa, anavaa kanzu, anarudi Tanzania, anakutana na mkewe, anapaka perfume, Zamzam ameshagawa, kumbe haji hajamaliza. Kwa sababu hajafanya nini? Hajatoa salamu ambayo ni nini? Kunyoa. Kwa hiyo Sheikh anasema hii yote inatokea kwa sababu gani? Kwa sababu ukitizama hakuna mtu ambaye duniani sasa hivi ni wachache kafanya haji mara mbili mara tatu. Wengi wanafanya haji mara moja katika umri wao. Sasa ile ukifanya katika umri mara moja hairudi tena. Kwa hiyo ukiingia katika ibada ya haji uwe na ufanisi kwenye kufanya. Na wewe hufahamu utajuaje? Sheikh ametuma risala kwa mashekhe na hawa ambao wanasimamia hizi group za haji, watoe mafunzo na semina kabla watu hawajafika kwenye ibada ya haji. Na mwishoni Sheikh ametuombea sisi wote, Mwenyezi Mungu atuwafikishe tufanye haji, tena haji kama aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwishoni Mwenyezi Mungu aturuzuku pepo. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.